Tunaendelea tena kujiimarisha. So tutapitia system ya hizi zinaitwa open chord. Ya tutapitia system ya open chord kufanya rhythm kwenye kodi chache, kodi tu kama tatu. Tunaanzia na G, alafu tunakuja C, tunakuja D minor. Kwa ni rahisi sana. Kwa hiyo unashika tu D nani G. Sasa kuna namna nyingi ya ushikaji, kuna wengine wanashika hivi, kila mtu ana ushikaji wake, lakini muhimu ni hizi nyuzi uzishike, namba 5 na namba 6, namba 6 na namba 5 uzishike hivi, alafu unakuja kushika na uzi namba 1, umemaliza G. Kwa hiyo inalia hivi, alafu unakuja C. C unashika tu kawaida, unaweza ukashika hivi kama C shape, au unaweza ukashika hivi kawaida. Kwa hiyo kwenye fret ya mwisho kabisa hapa unashika uzi namba 2 peke yake. Fret ya pili unashika uzi namba 4, na fret ya tatu unashika uzi namba 5. Kwa hiyo uzi namba 3 na uzi namba 1 zinakuwa ziko open. Alafu hiyo kodi inalia, hii ndio C. Kwa hiyo ukianza na G, alafu unakuja C, alafu unakuja D minor. Hapa kodi ambazo ziko open ni uzi namba 4 lazima ulie. Ndo yani hapa kwenye D minor nyuzi ambayo iko open ni namba 4 peke yake, ambayo inatakiwa ilie. Sipige namba 5, anzia namba 4 mpaka namba 1. Kwa hiyo tukishika G, nyuzi ambazo ziko open ni uzi namba 2, namba 3 na namba 4. Zenyewe hazijashikwa na kitu chochote, ndio maana tunasema hii ni system ya kufanya open chord. Yaani kuna kodi zingine ambazo hautazihitaji kushika. Kwa mfano G unashika namba 5 na namba 6 na namba 1. Alafu namba 2, namba 3, namba 4 zinakuwa ziko open. Ukija C unashika uzi namba 2, namba 4 na namba 5. Namba 1, namba 3 zote pamoja na namba 6 zinakuwa ziko free, japokuwa namba 6 hutaipiga, unaanzia tu uzi namba 5. Inaenda hivyo, alafu unakuja D minor unashika hivi. Hivi vidole viwili vyote viko kwenye fret ya pili kutoka mwisho, fret ya pili, na vyote viko kwenye fret moja. Kwa ukishashika hivi, unashika uzi wa kwanza na watatu. Hapo huku unakuja kushika uzi namba 2 peke yake, ndio unapiga kuanzia namba 4, ndio unapiga. Ina sound hivyo. Sawa. Kwa hiyo ya system open chord inaenda hivyo. Kwa hiyo ni rahisi tu kabisa, inaenda tu hivyo. Kwa hiyo cha msingi ni wewe ni mazoezi na vidole vyako viwezi sustain vizuri kwenye fleti za gita na kuama vizuri kwa usahihi ili kwa ajili ya kuleta touching nzuri. Kwa hiyo kitu ambacho unafanya tu.
Sana, ni nzuri sana kabisa kabisa. Kwa hiyo unapiga tu kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo iko hivi, ni kitu kidogo tu kizuri ambacho kitakujenga wewe. Sawa, kwa ni hivyo tu kidogo, kinalia vizuri, unapiga ala nzuri, unazisikia zina sound vizuri, basi unaendelea kukaza, tuendelee kumtukuza Mungu. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha msingi sana. Yaani fanya rhythm nzuri, fanya rhythm nzuri, fanya gitaa nzuri ili upate mambo mazuri zaidi na zaidi. Najua ukifanya gitaa kwa uzuri, hata wewe mwenyewe linakufurahisha, linakufurahisha sana. Ukipiga wewe mwenyewe una enjoy. So tukazane, tukaze sana, tukazane sana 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 sana, yaani tukazane sana. Tukikazana tutaona matokeo mazuri ambalo gita litalia. Sasa gita likilia, kuna mambo mazuri ambayo yanakuja nyuma ya gita. Mungu akubariki mno, tukaze tu. Kwa hiyo iko hivyo, tupambane. So Mungu akubariki sana, Mungu akubariki, uwe pambana, tufanya mazoezi, usikate tamaa, usikate tamaa kabisa, tutafanya tu mambo makubwa mazuri. Mungu akubariki sana.